Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Tunaenda kumaliza. Tarehe 14 tutakuwa tunaadhimisha miaka 20 kamili ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka tu nipe reflection zako wewe kama kiongozi na unamuonaje Mwalimu Nyerere labda kutokana na uongozi wake?
Yule mzee amefariki nikiwa na miaka 14, nikiwa shule darasa la 7. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nimemsoma. Siwezi kusema nimewahi kukutana, nimemsoma.
Umemlima.
Lakini mimi jambo ambalo linanipa ujasiri na linanionyesha huyu mwanaume alikuwa mtu wa kazi. Moja ni uamuzi wake wa kukaa madarakani miaka 27 na kuleta uhuru na kuachia mwenyewe. Jambo la muhimu sana hilo. Hilo na jambo la muhimu sana kwenye kuset standard za nchi. Leo tungekuwa na historia tofauti kidogo kama baada ya Robert Gabriel Mugabe angefikia mahali naye akafanya mwenyewe. Kwa hiyo kwa Nyerere ile ni somo kubwa sana kwamba hakuwa mtu binafsi.
Exactly.
Jambo la pili, Nyerere akaendelea kuirekebisha nchi. Nyerere ambaye sisi wote tunajua ilipofika mwaka 95 pamoja na zile siasa za kishabiki zote. Unajua 95 walikuwa wanagombea JK na walikuwa wanaitwa two boys, two men, two boy hao wawili na Lowassa. Lakini akaamua kumleta mtu asiyejulikana kule, akamchagua kuwa rais. Unaweza ukaona vision yake. Kitu ambacho sintasahau ni hotuba yake maarufu sana. Ile hadithi anayozungumzia kuhusu watu wanataka kwenda kumposa binti mmoja huko vijijini, alafu anawaambia msigeuke nyuma. Na hasa akisema huko mnapoenda mbele watatokea mabepari, vibaraka wa mabeberu, watawaambia geukeni nyuma, msiwahi kugeuka. Hii inaonyesha pia huyu mzee alikuwa ni mtu wa maono. Alikuwa anaona kabisa katika kujenga nchi na kujitegemea, wale watu ambao waliwapa uhuru kamwe hawataweza kuwapenda kuliko ninyi wa Tanzania wenyewe. Lakini akakumbusha kwamba watakaofanya watawatumia watu wenu. Yaani leo tukitaka kugombana Alifa, ili wazungu watupige vizuri, wala hawatakuja wenyewe kabisa. Watakutafuta wewe unigombanishe na mimi, ili tuanze kuongea lugha zinazo tofautiana. Ndio unachoona kinachoendelea Kongo, ndio kinachoendelea kwenye haya mataifa mengine yote. Lakini ukitaka kujua kwa hakika kwamba Mwalimu Nyerere ni mtu wa aina gani na alikuwa amepewa kipawa cha aina gani, angalia kuhusu Kiswahili, namna Watanzania walivyounganishwa. Leo ukienda Mwanza, Wasukuma mnakuja mnaongea Kiswahili. Ukienda Kagera, Wahaya mnaongea Kiswahili. Wamasai nao siku hizi tunajua Kiswahili kiasi. Maanake ile unification, alikuwa anataka tuwe na taifa moja. Huyo mwalimu ambaye tunaambiwa ukimuondoa Rais Magufuli ndo mtu mwingine ambaye aliwahi kununua ndege za nchi hii.
Nataka nikuulize.
Kwa vyovyote ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwa kiongozi, na alikuwa anatamani sana kuishi watu wote waishi maisha ya usawa. Na shida ya watu wa aina hiyo hawazaliwi mara nyingi.
Mwalimu Nyerere
Na wakizaliwa mara nyingi waga hawadumu.
Mwalimu Nyerere umeelezea vizuri sana. Lakini pia alikuwa mpiga vita rushwa sana. Alikuwa against corruption na vitu kama hivyo. Wewe uliwahi kushukiwa kuchukua rushwa kutoka kwa mfanyabiashara? Unajua kabisa mwalimu asingependa hiyo.
Asingependa, lakini pia mwalimu pia asingependa nionewe. Mwalimu huyo huyo ambaye hapendi rushwa asingekubali kabisa nionewe. Asingekubali.
Yaani kwamba ni uongo.
Yaani nasema wewe umezungumza kushukiwa. Na wewe na mimi na wewe tunaongea hapa misingi ya natural justice na sheria.
Ni kushukiwa kwa sababu
Si ndio eh?
Exactly. Exactly.
Sasa Alifa, mimi naweza kuwa na makosa yangu ya kibinadamu. Naweza kuwa nimefanya mambo yangu ya ovyo nisipoonekana, lakini siwezi nikafanya kosa la kipumbavu la namna ile. Hata ningekuwa na shida ya hela hiyo nisingeifanya kipuuzi kwa namna ile. Na mimi na nyinyi mkitaka kujua kwamba ni kweli ama si kweli, brother, huyu mtu tunayemzungumzia Kabla, na alikuwa anajua anazo kesi 23 polisi zinaendelea kuchunguzwa kuhusu maeneo ya watu walioyanyang'anya. 23. Na anajiita mfanyabiashara, anajiita mtu tajiri, anajiita mtu tajiri wakati kuna watu wanalia machozi. Kuna watu mioyo yao inabubujika damu. Na alijua nakwenda kufanya maamuzi kama niliyofanya kwenye BAKWATA. Na hata hivyo, hata baada ya kusema yale sikuzuia, sikusimama. Na ni siasa of course, yeye baada yeye alitafuta watu wake wengine wakamshauri wakamwambia sasa huyu mlipue. Sasa akajichanganya leo akaenda na manguo yale yale ya chama kile kile tena kwenda kunilipua. Alafu pili, Alafu pili brother, wewe ujue hai.
chama kile kile.
Alafu pili unanituhumu kuhusu rushwa. Sasa ukinituhumu kuhusu rushwa unaandika kwenye karatasi, ehe, juzi alikuja hotelini kwangu, alafu akaniomba milioni 2, alafu akaja tena unasoma. Umeumizwa, umeudhiwa, umekerwa,
Subscribe MCL Digital.